Kuboresha mtaala wa CBC vinaendelea katika kaunti mbalimbali kote nchini, vilevile vikilenga kutathmini ufanisi na utendakazi wa mtaala huo. Akizungumza kwenye kikao cha mazungumzo hayo katika chuo cha kiufundi cha NEP katika kaunti ya Garissa, Elias Abdi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa elimu ya kimsingi amesema kuwa serikali iko mbioni kukabiliana na changamoto zote za CBC ukiwemo uhaba wa madarasa, utekelezwaji wa mitihani na ufadhili wa mtaala huo. Aidha, afisa mkuu wa KNUT katika kaunti hiyo ametaka Wizara ya Elimu kufadhili kikamilifu vifaa vya mafunzo kwa wanafunzi walio na ulemavu.
What government is doing, the government is continuously filling these gaps are there. But as we are also aware, of late, government has opened teacher training colleges in this part of the country. Garissa Teacher Training College, for example, was under enrolled. And what government did was to revise the teacher training college entering grade for TTCs. Initially, we had a C plane, but a specific marks in specific subjects.
So we are urging the Teacher Service Commission to make sure that they give us enough staff, both at primary and
Kwingineko ni kwamba baadhi ya viongozi wa